Inaniumizaga sana, na hii inaonyesha dharau kwa Mungu wetu, na huwa ninatamani sana, sijui nisemeje mpaka watu mwe mnanielewa. Sijajua ni lini mtakuja kuheshimu kwamba hapa sio kwenu, ni kwa Mungu, na mnaposikia tumeanza kuomba ama kuabudu, ni beta mwache kazi zote muingie huku. Inanisikitishaga sana. Katika vitu ambavyo tulijifunza last week kwenye greatness na kukua ni pamoja na mtu mmoja anapotambua thamani yake mbele za Mungu wake. Na nilieleza juzi kwamba watu wengi hawakosi kuinuliwa isipokuwa tu inapotokea mtu akakosa discipline. Niliwaeleza kwamba wakati mwingine si kwamba Mungu hajataka kutimiza mambo yetu kwa wakati, lakini viburi vyetu na mazoea vimetunyima nafasi kwake. Na wakati mwingine nimefuatilia ucheleweshwaji wa majibu ya Mungu kwa watu, nimegundua kumbe Mungu hakutaka watu wachelewe kupata majibu. Shida watu hawakumthamini Mungu kwa viwango ambavyo alitakiwa kuwa karibu nao kama alivyo. Watakatifu, ulinzi wa Mungu wetu kwa wale mlioko YouTube ambako tunapita jioni ya leo, ulinzi wa Mungu wetu kwa watu ni vitu vya ajabu sana, kwamba ukitafakari Mungu alivyotulinda na anavyotupigania, anavyotutunza, anavyotulisha na anavyotuvalisha, na ukaangalia mazingira halisi yalivyo katikati ya mustakabali wa taifa na kanisa letu, sisi wengine tunabaki kumwambia Mungu asante, kwa sababu hatendi tu mambo kwetu kwa namna tunavyofikiri, anatenda kwa namna ambayo kiuhalisia. Kama mko Facebook basi acheni huko, lakini kama mjatoka basi tuendelee hivyo, tutakuja kustream, mtarekodi. So kila hatua ya maisha yetu imekuwa na baadhi ya matokeo ambayo tunatakiwa kushukuru tu kwamba Mungu ametenda kwetu. Yako mambo Mungu ameyafanya si kwa sababu sisi ni wema, ameyafanya kwa sababu anatupenda. Na ndio maana wakati mwingine kumheshimu ni kitu fulani hivi chenye maana sana. Nilipojifunza kwamba Mungu anaheshimiwa na wanaotambua alichofanya kwenye maisha yao, nilipata shida kidogo kwamba ni vigumu sana mtu ambaye hajakutana na Mungu akamheshimu. Ni vigumu sana. Na ukikutana na mtu aliyekutana na Mungu utamwelewa kwamba huyu anaelewa thamani ya Mungu. Na ninayo mambo yameandikwa huku ndani ya Biblia, ninatamani leo niyasome na yatumike kwa ajili ya ibada hii tulionayo jioni ya leo, kwamba sometimes we don't love God because of anything, that because of his glory and his power it makes us to love him. Tunampenda si kwa sababu ya lingine, ule uwezo wake, ile mamlaka yake, we honor it. Na kwa sababu tunasema Kakiziba's Wisdom ndo tunachokisoma leo jioni. The moment you acknowledge God, you dwell down, you leave everything. Rafiki yangu Ayubu anasema, niliposikia habari zako nilikuwa nimekusikia tu kwa maneno, lakini sasa ninakuona, na kwa sababu hiyo ninajuta na kuvaa nguo za magunia kwa sababu nimekujua. Nimeelewa watu wengi they never met God, and that's why they see God like a young man. Siku moja nilikutana na dada na kwenda kufanya toba mbele za Mungu. Alivyoniuliza nimfundishe namna ya kutubu, nilimwambia kama unataka kutubu lazima uka acknowledge uwezo wa yule unayekwenda kwake kumweleza mzigo na yale unayoyapita.
Nilijifunza kuwaheshimu wachungaji na mitume na manabii, si kwa namna ya kawaida ambayo nadhani binadamu wengine hawawezi kufika hapo. People, they love you because you have something. Nilifuatilia watu fulani waliokuwa wakihudhuria mikutano ya wahubiri wakubwa na wakiwatizama na kunyenyekea kwao. Wakati natizama wanavyowanyenyekea, Mungu akanifunulia macho kidogo, akanionyesha mama binti mdogo ana miaka 22 alivyokuwa amembeba Mungu ndani yake. Alafu Mungu akanambia, unamtizama yule? Nikamwambia ndio, namuona. Akanambia huyu ndo anapenda maisha yangu kuliko hao. Hawa wamheshimu huyo mhubiri mkubwa kwa sababu wanampenda, wanaheshimu vile alivyo navyo, umaarufu na nilivyombariki na kumwinua ndicho wanachokiheshimu. Hawaniheshimu mimi niliyeko ndani yake. Nilipata shida siku ile kwamba kuna nyakati ambazo watu wanakuona hawatambui thamani ya Mungu uliye naye. Thamani ya huyo Mungu uliyembeba hawaioni. Na watu wengine wanaweza wakadharau kila kitu ulicho, wakakidharau, si kwa sababu wanajua, ni kwa sababu hawajajua Mungu uliyembeba anatafutwa kwa namna fulani hivi watu wamheshimu. Maelezo yaliyoko katika Biblia yanaleta kitu fulani hivi cha kuchekesha. Siku moja Maria alikuwa amesimama tu mahala, ghafla akaja malaika akamwambia, salamu uliyepewa neema. Imagine malaika anashuka anakuja kumwambia Maria, una neema wewe. That's what the angel. Huyu alikuwa binadamu aliyekuwa amemfuata Maria. Anamfuata anamwambia una neema. Una neema fulani hivi ambayo wanadamu wengine hawajapata. Kwa hiyo mimi nimeona nikupe taarifa kwamba wewe hapo ulipo utabeba mimba na utazaa mtu ndani yako. How happy it is. You meet an angel and is announcing the good news to you that you are going to be a mother of Jesus. Yaani malaika ndo anakuja kutangaza kwamba wewe utakuwa mamake na Yesu. Na anapomwambia Maria, Maria anajiuliza maswali wakati fulani haelewi. Haelewi anachoambiwa na yule kiumbe. Anamwambia wewe sikiliza, wewe ni wewe unaweza mwokozi wa dunia, ni wewe tu, hakuna mwingine. Yule binti anaangalia, anafika mbali, anajiuliza maswali, anasema inawezekanaje jambo hili na mimi sijaolewa na sijawa na nafasi ya sieleweki na familia yetu ni ya kawaida sana. Gabriel anamwambia hapana, you are a chosen one. Tutapiga magoti kwa ajili yako kila wakati, hatutaacha. Ukisikiliza kisa cha kuzaliwa kwa Yesu ukajiuliza how angels honored Mary, malaika walimheshimuje Maria? Ni binti tu ambaye haeleweki na kwao sio matajiri, lakini ghafla malaika wanabou, anambia ndani yako kuna thamani ambayo mbingu zinaitizama. Tumbo lako tu mama, wala usiwe na shida, tumbo lako tu, tumbo lako tu, hilo tu ndo lenye msaada kwa ulimwengu huu unaouona. Tumbo lako lina mantiki kubwa. Imagine mtu ambaye alikuwa hajulikani, lakini Mungu anaweka makao ndani yake, ndani ya tumbo lake. Mpaka tunavyozungumza leo tunamtangaza. Hatuwezi kukwepa habari ya Maria kwa sababu amekuwa ni mwenye neema na amebeba watu. Ziko ishara ndani ya watu. Nilikuwa nasikiliza wakati Nyanda anaimba, nikiwa naimba namsikiliza huyu mtoto, nasema Mungu wafunulie watu macho waone amebeba nini. Angalau tu hicho wakiheshimu tu, wasimheshimu tu Nyanda kama Nyanda, waheshimu kila alichokibeba ndani, kinavyoweza kuruhusu nguvu za Mungu zishuke, halafu watu wapokee kutokea pale. Biblia inaandika vitu vigumu hapa ndani ambavyo nataka nisome kidogo Alafu nikisoma tujadiliane kwa namna fulani ya kiroho iliyotuleta hapa. Ukikaa mbele za Mungu hivi unaanza kujiuliza maswali, iliwezekanaje watu wanaacha kila kitu wanakwenda kushuka na kupiga magoti? Sura ya pili ya kitabu cha Mathayo. Naomba nisikilize naposoma haya maneno, watumishi wa Mungu. Kitabu cha Mathayo sura ya pili. Kitabu cha Mathayo sura ya pili mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi. Mwandishi anaandika hivi, anasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Yahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Listen this. Hebu sikiliza hiyo kitu. Hata wametoka mashariki ya mbali, hawajaja kufanya kingine zaidi ya kumsujudia. Wamekuja kusujudu kwake. Na ni katoto sasa, sio mtu mzima. Ukumbuke Yesu anakuja kusujudiwa baada hajajazwa Roho Mtakatifu. Yaani watu wanakuja kumuona si kwa sababu ya kingine. Kuna nuru iko juu yake, yako mafuta yako juu yake. Kilichowaleta watu hawa ni kwa sababu ya kila walichokiona katika ulimwengu wa roho. Yaani kuna kitu watu wanakiona kwako katika ulimwengu wa roho. Wakilala moyo unawaambia no, ngoja niende kwake nimweleze yeye, anaweza kunilift up. Siku moja nilikuwa natembea, sina pesa chochote mfukoni. Dada mmoja akanisimamisha akaniambia, mtumishi, samahani, ombea duka langu lifunguke. Una uwezo kuliombea na wateja wakaja. Akanamwambia, ama mwanangu, mikononi mwangu sina kitu. Akanambia, hapana, una kitu ulicho nacho. Mamajusi wametoka mashariki ya mbali kuja kusujudu tu kwa sababu wameona nyota. Nami natangaza kwa jina la Yesu, watu waone ulichokibeba wakiheshimu. Waone kwamba umebeba mafuta ya kulisha wateule. Waone kwamba ndani yako kuna neema fulani hivi ambayo inaweza ikabadilisha matokeo ya watu duniani. Na watu washuke wawekeze ndani yako. Yako mazingira mtu akiyapita anafikiri. Biblia inasema wakaja kutoka mbali mamajusi, na wanakuja kwa mtoto aliyezaliwa na Maria ambaye hata baba yake hajulikani. Lakini Mungu ameamua kumwamsha na kumuinua huyu single mother. Ni mama ambaye amebeba mimba bila mume, hakuwa na mume. Watu wanamshangaa, amebebaje mimba hii? Lakini ghafla Mungu anamshika mkono single mother huyu. Anaambia hapana, ni kweli umezaa mwenyewe, nimehusika kuleta mtoto, usitoe mimba hii, usitoe, ni mimi nimehusika. Na hapa ndipo nawaambiaga wakina mama waliozaa wakaachwa na mimba wakatelekezwa, naambia usitoe mimba tu, wewe acha. Mungu anakusudi, ulichokibeba kina maana, kinaweza kuleta majibu ya watu duniani. Hata Maria wakati anatembea alikuwa hajui. Kumbuka jana yake tu hawana miezi mitano, mpenzi aliyekuwa anamuita sweetheart darling anaitwa Yusufu alikuwa amekaribia kumwacha kwa sababu mimba iliyotungwa tumboni haijulikani. Amepanga kumwacha kwa siri asiongee naye. Lakini hajajua alichokibeba kinaweza kusujudiwa na watu wenye mali. Na Biblia inasema alichokuwa amebeba Maria ni cha ajabu sana. Listen this. Listen this. Biblia inasema walipokuja kwake wakafungua manemane, wakafungua udi. Anaeleza anasema, basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Na hapa ndo huwa nawaeleza watu kuzaliwa kwako kuna madhara mbele za watu. Usije ukaona unawindwa tangu mtoto, unashangaa unaumwa mpaka unakaa hospitali. Hapana, mashetani anajua ya kwamba kuna kitu umekibeba. Usije ukashangaa kumaliza shule kwa sababu ulitaka. Hapana. Wako watu wanafadhaika kwa sababu huduma yako inakuwa, na wako watu wanachukia kwa sababu duka lako linakuwa, kwa sababu nafasi yako unapendwa, una nafasi mbele za Mungu na mbele za watu wanakuelewa, wanafadhaika. Biblia inasema Herode akafadhaika na Yerusalemu kwa sababu aliyezaliwa hana uwezo kupita. Usishangae ukaanza huduma hapa na watu wakakuchukia. Ulichokibeba kina madhara.
Naona wanaeleza watu, kati niko nyumbani naomba ndani peke yangu, naambia Mungu, umeweka nini ndani yangu? Umeweka nini watu wanufaike nacho? Umeweka nini? Na nikapanda ndani ya gari, siongei sana na binti, nilikuwa nimembeba kwenye gari. Tuliposhuka hapa akaniambia, baba, nimefuata utajiri. Nikamwambia utajiri? Nikamwambia sawa, utapata. Usishangae kuna watu wakitizama kwa mbali hawaoni kingine, wanaona wewe tajiri. Hawaoni unavyoshinda njaa, hawaoni. Wao wanachokiona ni neema uliopewa. Hawa wanachokiona si kingine, ni nyota inang'ala, iko angani na waka tu. Na nyota si kwamba ile nyota imeng'ala ikawaacha huko, imewaleta mpaka mwenye nyota aliko. Kaeni hapa hapa, itang'ala kwenu pia. Hawakuangalia inayong'ala ni ya nani. Wanachokihitaji ni nyota imeng'ala. Hawaangalii wewe unawapenda ama wapendi, wanachokijua nyota ing'ala. Na nyota ikishang'ala, usiulize kwa nini wamekuja. Imeng'ala. Imeng'ala ile inaonekana imekuwa juu yao, wanakuja na usiwaambie kitu. Madamu wameiona. Kuna watu watakuja kwako si kwa sababu na kitu, wanakuja kwa sababu kuna mtu amewaambia nenda. Wakilala maisha yakubaliki, wakila wala. Nimepigiwa simu leo nikiwa nyumbani, nilikuwa naambia ile dada, ananiambia siwezi kulala, lazima nikufuate. Hapo nasema pana, nimeelewa, wewe ndo una kitu hichi, ndo unacho wewe. Bwana Yesu akashangaa kitendo cha kupakwa mafuta, watu wanafadhaika. Alipozaliwa Herode akafadhaika. Kuna mtu akikuona umeingia ndani ya kanisa, umeanza kusali kanisa lile na una nguvu na kipawa, una mafuta, usishangae watu wakafadhaika wakakusema vibaya. Usishangae. Biblia inasema Herode na Jerusalem wakafadhaika, hawataki kuona Yesu anakuwa. Hawataki. Hawataki. Mimi nimeona vitu, nimeona watu wanaharibikiwa kwa sababu ya kile walichonacho. Fikiri ni kitoto kina wiki moja na kina siku moja kimezaliwa. Ghafla mtu ameshapanga kukiua. Ndo kahuduma tu kamezaliwa kana siku tatu, watu wanapiga ramli, wanafuatilia kujua ndani kuna nini kimefichwa ndani ya ile huduma. Wakishaona kuna uponyaji, kuna utajiri, kuna spidi, kuna maisha mapya ya watu, wataipiga vita hiyo huduma, haitakuwa. Mtashangaa sana. Biblia inasema alipozaliwa Yesu, mamajusi wakaja kutoka mbali. Usishangae walioko Yerusalemu hawakujua amezaliwa wapi. Ngoja nikueleze siri. Unaweza ukawa na mchungaji mtaani kwako ambaye ana nguvu ya kukuponya na usimuone. Uliwahi kujiuliza kwamba kuna watu mnalipa nauli kutoka Dodoma, lakini kuna watu wako humu ndani wananidharau. Hawaoni. Nyota haijawaka mbele. Si kwamba ile nyota ilikuwa imezimika pale. Ilikuwa inawaka, ila walio karibu hawaioni. Sasa kuna watu akija hapa anasema ninyi mlioko hapa inawezekana hawaoni kweli. Si kwamba ni uongo, hawaoni kweli, si utani, hawaoni kweli. Hawaoni. Maelezo yaliyoandikwa hapa ni magumu kidogo. Ni mtoto ndo amezaliwa. Lakini cha ajabu ni hiki. Hebu sikiliza hii. Kuna watu wanaweza kukaa na wewe miaka mitatu na hawajawahi kuona ulicho nacho. Hawaoni. Hawaoni. Na Mungu alivyo wa ajabu, anaweza asiwafunulie. Akawanyima. Kwa jiuliza maswali, watu wako Yerusalemu mule ndani na wamefika mpaka Bethlehem, lakini hawajaona ile nyota. Hawajaiona. Sio kweli watu wote kanisani wanaona maono, sio kweli. Sio kweli. Na niliwahi kuambia wachungaji, ukiona na kanisa kuna watu wanakutukana matusi, wanakusema vibaya, usigombane nao. Wanaokudharau usigombane nao, waombee tu, wakupe muda. Siku ikichanua, watakuja kushuka chini na kutambua walichokidharau. Nilikuwa namwambia mtu mmoja kwamba kama ungejua namna Mungu anavyotukuza watu. Mtu anasema mimi na vita kali, mimi na windo. Brother, waliobeba mafuta yaliyokuleta duniani ndo ametangaza. Na Biblia haijasema Yesu ndo aliwasha ile nyota. Biblia inasema ni malaika tu wale ndo walikuja wanang'ala, sio yeye. Na hata wewe hujui haya mambo yanatoka wapi yanayokukabili. Imewaka tu. Sasa nashangaa kuona mtu ambaye nuru imemzukia na mataifa yanamkusanyikia. Anakataa, anasema vita ni kali. Unakataaje wakati mataifa yanakujia? Unakataaje?
Biblia haijasema mamajusi walikuwa wanaenda kumuua Yesu, hapana. Wao walipeleka zawadi, walipeleka vitu vizuri, lakini Herode alipanga kumuua. Unajua ukiongea hivi vitu huwezi kuelewa. Usizani kwamba kwa sababu unaomba, kwa sababu unafanya kazi ofisi ya rais, kwa sababu unafanya kazi umeajiliwa, watu wanataka. Hapana. Inawezekana aliyekuajiri hata hana ugomvi na wewe kabisa, ila kuna kundi la wachawi wamepiga magoti miaka 3 wanaomba usiinuke. Na kuna wengine sio wachawi, wanaogopa vyeo vyao vitatwaliwa na wewe. Kwa hiyo wamepiga magoti mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, uharibikiwe, wache nafasi yako. Nakueleza. Herode hachukii kwa sababu amezaliwa Yesu, anajua nafasi yake itachukuliwa, maana wao walijua tayari aliyezaliwa ni mfalme wa Wayahudi. Ndio wanaeleza watu kama sisi bila maombi hatutoboi. Fikiri kama mimi ambaye sina baba wa kuniletea shilingi 5,000. Fikiri kama mimi ambaye sina mchungaji anafunga pesa shilingi milioni 1 aseme nakwenda kumbariki mtumishi yule. Hayupo. Sasa nikicheza, ndio maana hata ukinikuta nyumbani sikai sebuleni, nakaa ndani. Nakaa ndani namwambia Mungu niokoe. Sio kama ni kitu kingine. Brother, acha ngoja nikwambie. Usiombe mtu akiwa Marekani anatizama video yako. Usiombe mtu akiwa Australia. Usiombe mtu akiwa Dodoma, akiwa Mwanza, akiwa Singida, akiwa Arusha, akiwa Oman. Akitizama ile video, moyo unamwambia nenda, nenda. Halafu unacheza, baba usicheze, usicheze, wataizima. Watazima ile nayo wako. Niliwahi kusema mbele za mtu kwamba ikishawaka ile nuru ikishakuzukia, usipojua jinsi ya kuilinda nuru yako iliyowaka, iliyowashwa na huyo Mungu wako aliyekuruzuku uweze kuwa mtu mkuu. Biblia haijasema wale mamajusi walikwenda mikono mitupu. Ngoja nikusomee kitu cha ajabu usikilize. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna vitu vingine mkiwa ndani ya kanisa, nisikilizeni. Mkishaitwa walokole mnielewe. Mnahitaji kunyamaza na kutulia na kumwita Mungu kila sekunde. Anaeleza, anasema basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu na makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta hapo habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehem ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehem katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehem, akasema, shikeni njia mkaulizie sana mambo ya mtoto, na mkisha kumuona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Imagine. Ngoja nisome tu. Inawezekana hamjawahi kusoma hili eneo. Let me show you. Unatafutwa tangu ukiwa kitoto. Na naye kutafuta sio mtu mdogo. Niliwahi kumweleza mchungaji mmoja, nikamwambia tangu ulivyoanza kujenga kanisa serikali ilianza kupeleleza. Anasema mimi sijulikani. Nasema hujulikani kwenye mawazo yako. Tangu ulipoanza kanisa walianza kujua huyu ni nani anayechipuka, atakuwa nani baadaye, ametokea wapi, anafahamika kwa nani. Kasome maelezo yaliyoko hapa. Maelezo ni magumu kidogo, anaandika anasema wakatafutwa waandishi wa watu wanaojua mitaa na wanaojua unabii, wakaanza kutafutwa, waulizwe unazaliwa sehemu gani? Kuna vingine ukivisikia ni vya ajabu sana. Si kwamba watu wameharibikiwa kwa sababu wanapenda. Fikiri mkakati wa kuharibu mission ya Yesu umeanza saa ngapi? Si kwamba mlioko hapa wengine mmeharibikiwa kwa sababu mnataka. Wako watu wanatafiti kujua utakuwa nani. Bwana Yesu asifiwe. Akawapeleka Bethlehem, akasema shikeni njia mkamjaribu.
Mkaulizie sana mambo ya moto ya mtoto, na mkisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alikuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakisha kuyaonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Sasa nikuomba nisikilize, kama hujawahi kusikiliza somo hili, na kuomba utulize kichwa. Haleluya. Maelezo yaliyoandikwa hapa ni magumu kidogo, ngoja nikusaidie. Listen, nilikati nasoma somo hili mwaka jana, ilikuwa nianze kufundisha nani kama Maria last year. Bwana akanizuia. Leo ndo akaniambia nenda anza kuzungumza. Bali sasa anasema walipofika, hawakufika mikono mitupu. Hawakumfikia kwa sababu amezaliwa tu. Cha kwanza kuona tu aliko ilikuwa ni furaha tosha kwao. Kuona tu yuko hapa kwao ni furaha kubwa. Kuna mtu akiona mlango wa kanisa lako, hata usipomwona kumwombea inatosha kwake, inatosha kabisa. Mimi niliwahi kutana na mtu ndani ya kanisa, alikuwa hawezi kuingia kanisani, akifika anashika ukuta, anaweka mkono, anasema madamu mtumishi anaingiaga humu, najua neema itanifuata. Na akabarikiwa, akawa diwani. Mpaka sasa ananileteaga sadaka, hajawahi kusali. Akija tu anaenda anashika lile jengo, anasema inatosha tu, anaingiaga humu ndani, najua anaingiaga humu ndani. Ndio alichokuwa anakifanya yule binti. Anachokijua yeye ni kuingia ndani kwa mtumishi, hajui kitu kingine. Wao walipoiona nyota ilikuwa furaha kubwa mno. Lakini shangaa sasa, ndani ya mji ambako nyota ilikuja ikasimama, hawaelewi chochote, hawaioni kama ina thamani. Hivi unajua hawa ndugu wamefungua hazina zao, wamefungua hazina zao, wamechukua zile hazina wakamtolea mtoto. Na ukitaka kujua anachokuambia kwa nini unawindwa, Biblia haijasema walimletea vitu vidogo, walileta manemane, wakaleta dhahabu, wakaleta kila walichonacho, lengo tu wamwabudu na kumsujudia. Na wamefanya ibada, wameheshimu, na mwisho wakatoa sadaka, wakaenda zao. Sasa sikiliza kilichofichika hapa. Kuna watu wengine hamjaelewa mmebeba nini na mnafikiri mnawindwa tu. Usishangae unazaa mtoto wako wa kiume mmoja, alafu ghafla anatengenezwa na mashetani ili awe shoga. Shida sio shoga, shida ni usije ukanufaika naye. Maelezo anasema Herode akawaambia, mkienda mkishamuona mrudi mniambie, mrudi mniambie, mrudi tu mniambie mimi nikamsujudie. Hoja sio kwenda kwa Herode, anataka aenda malize kila kitu. Kuna wakati zingine wanaeleza, wakati na ubili naambia wanangu, nisikilizeni, vitu mlivyovibeba vina maana mbele ya Mungu, vitunzeni kwa akili sana, msijiweke wazi. Unaweza ukakuta mtu ana nafasi ya kuibeba familia yake ikue, lakini kwa sababu ya kiburi, masengenyo, maneno na kusikiliza watu wanasema nini, akaharibu kila kitu, akaharibu kila kitu. Na unaweza kukuta sio yeye mwenye shida, kuna Herode ameshakusanya watu wa kuloge. Fikiri kile kikao kinachotafuta mtoto tu mmoja anaitwa Yesu. Kikao cha wataalamu wote wa nchi wameitwa kwa ajili ya mtu mmoja. Usishangae mkoa mzima wanakutafuta wewe. Wachawi wote wanatafutwa wote kwa ajili yako mmoja tu. Ndio maana naelezaga wanangu, mnapoenda kuanza huduma, nendeni mmejawa na nguvu za Roho, hamwezi elewa. Kama malaika wasingekuja kuongea na wale mamajusi, Yesu asingeishi. Yesu asingeishi. Unakaa mbele za Mungu, nataka uelewe. Au uko mbele za watu wanakupenda hawa? Hapana, hapana eti. Hapana, nawaambiaga sana, nawaambiaga sana, nawaambiaga sana. Na ngoja nikueleze, nyota iking'ala ya kwako ikaonekana mbele za watu. Mbele wewe jiulize, makanisa ni mangapi watu hawajulikani? Kwa nini unajulikana wewe? Halafu unachukulia poa unachokifanya. Unadhani waimbaji ni wangapi? Kwa nini unajulikana wewe? Rea.
Kuna mazingira ukiyapita unaweza ukafika sehemu ukajiuliza maswali magumu kwamba inawezekanaje nikawindwa mimi? Utawindwa ulichokibewa na kitaka. Maelezo anasema Mungu akaingia katika usiku kwenye ndoto akawaambia wale mamajusi, msipite huku, msiende tena. Kuna watu wako ndani ya kanisa mpaka leo, kilichowaua walikosa walinzi nyuma yao, walikosa mtu wa kuficha siri zao. Wale mamajusi wakaficha siri ya Yesu alikozaliwa. Yako mazingira yanaonekana katika jamii yetu ambayo wachungaji wengi hawataki kuyasema. Watu wetu wengi wameharibikiwa kwa sababu ya watu waliokuwa wamewazunguka. Uliyemwona ni mwema anaweza kukusaidia kwenda mbele ukajifunua kwake. Kama ulikuwa unajifunua mbele za Herodi, anatakiwa kunyonge na kukumaliza. Nakwambia Herode akuambia nendeni mkamuone alafu mimi nitakuja kumuua. Aliambia nakuja kumsujudia. Maneno matamu ya I love you nitakuoa yale kuharibia future. Sikiliza, sikiliza nikwambie. Kuna mtu anakuja kwako, anakutana na wewe leo, anakuambia nitafanya biashara na wewe, nitafanya kazi na wewe. Hama hapo, njoo pige ngoma kwetu, njoo fanye mziki kwetu, tutakulipa vizuri. Halafu na wewe hujapima kuuliza ulimwengu wa roho, unashangaa nafasi yako anachukua. Ukifika kule unakuta mazingira ni mengine, halafu ghafla unajiuliza maswali, laiti kama ningejua nisingeondoka. Kurudi inakuwa shida. Ni Herode yule yule aliyesema nendeni mumwangalie, mkimwona na kuja kumsujudia. Biblia inasema mamajusi walipokosa kwenda kumpa taarifa, akaamuru watoto kuanzia siku ya kwanza mpaka miaka 2 wafe, nawe sio na hatia wakafia humo. Kuna watu wananiuliza maswali mengi sana, na nyakati zingine wanawaeleza ni kweli kabisa, ulionao ni ndugu zako na mnaelewana. Kama Mungu amekusemesha, funga mdomo, sema machache, usiseme mengi. Iking'ala nyota ya kwako, ikizuka nuru juu yako, wakati mwingine mataifa yamefunikwa na nini? Na giza. Wasidhani kwamba unafurahiwa, sio kweli wakufurahi. Kuna muda watakuacha solemba. Anayetafutwa ni mtoto, wala si mtu mzima. Sasa sembuse wewe mwenye miaka 20 na watu wameshajua na elimu gani? Na wengine wanajua ulisoma shule gani, kwamba hawajui, wanajua vizuri tu kwamba ulisoma shule fulani na shule ile inatoaga mawaziri. Halafu ghafla unadhani uko salama. Nilikuwa naongea na binti yangu mmoja nikamwambia, kama ungekuwa unajua kalama na kipawa ulichobeba, ungenyamaza mbele za Mungu, mwambie nisaidie niinuke. Wakati mwingine omba juu ya nafasi yako. Omba kwa sababu inatafutwa hiyo. Kuna watu wanataka utoke kwenye hiyo nafasi uende sehemu nyingine. Na usije kaona unafika sehemu watu wanakuambia vitu unaviona kama vina maana. Wanakuelewesha, wanakuambia kimbia watakuua, unaona mchezo. Wanakuambia omba sana, hiyo nafasi inatafutwa, unaona ni kama haina maana. Lakini ngoja nikupe siri. Omba. Narudia tena, omba. Uzee ukija ukakosa mtu kukushika mkono ni kitu cha ajabu sana. Omba, usije ukaacha kuomba. Usije ukaacha kuomba. Dada mmoja aliingia kwenye ndoa akiamini ameula. Hakujua mbele ndoa itakuwa ndoana. Alikuwa hajajua. Alikuwa hajajua. Na ukiingia kwenye ndoa yenye mashamsham ukakutana. Dada mmoja nakwambia namjua, alikutana na baba mmoja akampa mimba, akawa anatukana aliyekuwa mpenzi wake. Baada ya muda mfupi yule bwana alimtelekeza. Alipomtelekeza alitamani apigiwe simu na yule. Mimi naona mtu alikataa kazi ofisini kwake, anawafiolea kwa sababu amepewa tenda nyingi, ameitwa kila sehemu. Akaona ofisi aliyokuwa anafanya kazi nayo hawana mantiki, wakimpigia simu anazikata. Kilichotokea nikikwambia utashangaa. Kilichotokea cha ajabu sana. Alitamani kufa. Anawinda ulicho nacho wanangu.
Mwe makini mnielewe. Kuna wakati Mungu anajifunua kwako kwa namna ya tofauti ambaye hajajifunua kwa wengine. Usilazimisha afanane Mungu wako na wa Mungu wa wengine. No, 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 no. Kwako ameamua kuja namna ile, ila kwa wala hajataka kuja hivyo. Na wakati mwingine mshukuru Mungu kwa namna alivyojifunua kwako. Usishangae Mungu anakupa hichi, anakupa kile, anakupa kile, anakupa kile. Ukazani na wengine anawapa hivyo. Ameamua kukupa wewe. Ninaambia mtu mmoja kwamba usishangae ukiwa kwenye ofisi fulani unafanya kazi, halafu kadhani wengine wanaofanya kazi hiyo nafasi ulionayo hawezi kufanya. Wanaweza sana, ila Mungu amekupa wewe. Linda ulichonacho. Katika mazingira ya utumishi ambao ninaujua na nimeutumika miaka yote hii, nimeelewa kulilinda kanisa ninalolichunga imekuwa ni kazi ngumu sana. Na nimefika sehemu nikagundua kwamba mimi nimeitwa kwa ajili ya Sauti ya Shangwe. Sina namna nyingine naweza nikaeleza mbele za watu wakanielewa. Sina namna nyingine. Haijalishi tutasali wawili, sina namna nyingine, nahitaji kuwalinda hao tu, na udhaifu wao na ujinga wao na mapungufu yao. Sina namna nyingine, nimepewa kuilinda na nitailinda. Haijalishi nilionao hawawezi kutambua nafasi yangu. Mimi kazi yangu ni moja tu, kuwalinda wao wafike katika ukuu wao. Sina namna nyingine, whether they love me or not, whether they recognize my nafasi or not, for me I care them. Siangalii ni nani anasema, siangalii nani ananidharau. Nachokijua Herode bado hajafa, roho yake ipo bado inatenda kazi. Wako wanaotamani waone kazi yangu imekufa. Nami nakuomba Bwana Yesu, nilindie kazi hii, nilindie kazi hii, nilindie na kuomba, nilindie. Na ikiwezekana kama kuna watu wanawinda nafasi hii nilionayo, nisaidie, nijulishe usiku, nitoroke, nisije nikaiacha mikononi mwao, kwa sababu kuna uwezekano kabisa ukawa unachunga wanakutafuta kukumaliza. Wanakutafuta kukumaliza. Unakutana na mtoto ni mdogo, alafu anakuuliza maswali, anakusemesha vitu vigumu. Unapiga magoti unamwambia, Baba wewe wajua, ndo ulimleta sikumtafuta, ndo ulimleta sikumtafuta. Kuna vitu ukijiuliza maswali. Nilikuwa naeleza kuna nyakati Mungu anakuheshimisha tu. Anaamua wenye uwezo waje watoe sadaka mikononi mwako. Wale wanaitwa mamajusi wana miaka ni wazee, lakini wanakwenda kukasujudia katoto kanaitwa Yesu tu. Ngoja niwaeleze watumishi wa Mungu mnaonisikiliza, msiwe mnatugombeza, hata sisi hatujui tumefikaje hapa. Ametaka, hakuna tulicholipa kufika hapa. Msitugombeze tu, tuache tu tulivyo, tuache tu. Na kama iko nuru mnaiona inaweza ikawabeba, njoni tu, njoni, mtajifunza na mtaenda. Achana kutuchukia tu, haina maana. Msitujibu vibaya tu mlioko hapa, tuache tu, hata sisi hatujui tumefikaje hapa. Mimi ukiniuliza nimefikaje hapa sijui. Sijui. Siwezi kueleza nimefikaje hapa, siwezi. Kwa hiyo kuna vitu vingine mnatununia, mnatuchukia, mnatusema vibaya, mnatuonea. Kwa mfano kama mimi mnanionea sana. Mimi sio mwombaji kama wengine, silali napiga mapepo, siwezi, hata sielewi. Mimi ni mtu wa watu tu, niko hapo tu, nachokijua nasema nachotaka. Nachokijua na kuna wakati mwingine msituulize. Ukijiuliza hata nyota hajatengeneza yeye Yesu. Mungu tu ndo ametaka nyota ing'are. Yani Farao, Herode na kumchukia kwake Yesu. Ukimuuliza Yesu alikuwa tumboni, hata mikakati ya kung'ara kwa hiyo nyota hajui. Katoto ka watu kalikuwa tumboni hata akaelewi. Akaelewi imekuwa kwaje na nyota imetokea, na mpaka watu wameiona, na mpaka wamejua aliko, na mpaka upelelezi unafanyika. Sasa wakati mwingine mtu aache tu, hatujui. Kweli mimi nawaambia hatujui. Hatujui. Na siku moja nilikuwa naambia watu, naambia nisikilizeni, hata mimi sijui kanisa hili limefikaje hapa. Yaani ukiniuliza mimi kwamba nilifanyaje kanisa limekuwa hivi, no one knows. Sijui. Kwa hiyo wakati mwingine msitununie tu, msichukie tu bure, hatujui. Haleluya. Guse jirani yako mwambie acha kunichukia bure. Hata hichi kipawa nilicho nacho wakati kinawekwa huku ndani mimi sikuwepo. Haleluya. Mwambie hata Hata wakati kinawekwa hiki kitu nilichonacho cha kuwa mwombaji, cha kumpenda bishop, cha kukaa naye karibu, sijui, niache tu, kimekuja tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ili ngala tu, sielewi. Yaani hapo hakuna ujanja. Hakuna mtu anaweza akakwambia kwamba tulilipa gharama yoyote ili Yesu aweze kutusaidia hivi. Hakuna. Hakuna. Nimekuta nishakuwa hivi tu. Natafutwa na watu kutoka mataifa mengine, kutoka mikoa mingine. Mimi ngoja nikwambie Vane, sikuandika barua unijue. Mimi hata sikuwa najua kama nitakutana na mtu anaitwa Vanessa. Nilikuwa sijui. Lakini kuna mtu anakaa pembeni ananinunia, ananichukia. Kwa nini wadada wanamtafuta? Kwa nini wenye hela wanamtafuta? Sasa ndugu, mimi sio niliyewatafuta. Yaani wewe ni Herode na kikao chako, niache tu mimi. Watakatifu, mmenielewa wanangu? Niache tu. Yaani Nyanda, yaani hata sijui ulitoka wapi. Mimi kwanza sijawahi kufika Kagongwa, sijawahi. Sijajua iling'alaje mpaka uko wapi. Yaani ngoja nikwambie kitu rafiki. Sijui hiyo nyota ya Sauti ya Shangwe iling'alaje mpaka Kagongwa wakaiona. Sijui. Yaani na alivyoisafirisha mpaka huko Kagongwa, mimi sijui. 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 Kwa hiyo kuna wakati mwingine ukiniona niko hapa, ona ni tuyeye tu liko hapo linaangalia linakoelekea, upepo unakovuma ndo unakoelekea. Sielewi. Sielewi. Na ndio maana wakati mwingine nawaambiaga sana, fikiri mtu kama Maria, mama ambaye ni single mother katika mfumo. He's a single mother, that woman. Ni single mother tu. Ngoja niwaeleze, nilikuwa nawaambia wasaidizi wangu, na ukiongea kwa mfano na wasaidizi wangu wote. Ngoja niwaambie wasaidizi wangu, Bwana asifiwe. Hata mimi sijajua kwa nini mnanisaidia. Sijui. Na ngoja niwape siri watakatifu. Bwana asifiwe. Ukiwa unanisaidia mimi kazi hii ya Mungu, we ni dereva, we ni mchungaji, we ni mpishi, we ni mtu wa muziki, we ni mtu wa media, tafadhali ngoja niwaambie, usifanye kazi hii kwa kunitizama. Ngoja nirudie. Usifanye hii kazi na kuninunia. Unayemnunia ni aliyekuleta. Mimi sina niliyemwandikia barua, hata huyu. Na hakuna mtu mwenye mkataba wa ajira hapa. Hayupo. Hayupo. Yaani wewe kama unataka kunufaika na kazi hii, mimi na wewe tunafanana. Mimi na wewe tunafanana. Sijui niwaambieje. Hamjui tu. Ninakuwa nasikia mabinti wananiambia au wengine wananiambia baba, mimi siwezi kukaa bila kazi, nataka. Dada, hujajua tu. Wewe sijua kwa nani amekutoa huko. Unachokihitaji ni kunyenyekea sana tu na kumsikiliza anataka nini. Yaani wale mamajusi hawakuwa na mkakati wa kwenda kuhakikisha wanamsalimia Yesu, ila huko polini walikokuwa, ilipowaka tu ile nyota walienda. Walienda. Ngoja niombe tu nyote mnaonisaidia kazi hii, mnaofanya na mimi kazi hii, ngoja niwaeleze. Kama Mungu amekupa kaneema kakunihudumia ama kumhudumia kupitia mimi, umesikia mzee? Fanya hiyo kazi kwa moyo mmoja. Mimi naishi na binti yuko hapa, ni shemasi. Sasa hivi tunaenda mwaka sijui wa pili, sijui wa tatu. Ni mwaka ngapi tuko wote? Ni mwaka nini? 1.5. Miaka miwili. Mwaka? Fikiria. Huyo mdada ni msomi. Yaani elimu alionayo una. Mimi nimekomea la saba, mwenzetu ni msomi. Kamuuliza amefanya interview ngapi? Na zingine nampa nauli. Kafanya interview, hapati. Hapati. Hupati. Usishangae mwenzetu ni kupanga viti tu. Ni kupokea watu na kuwafungulia soda chui. Hilo tu.
Hilo tu. Alafu ukajikuta wewe unakuwa busy, natafuta kazi, nafanya biashara. Mama, usipokaa chini ukamwomba Mungu akwambie umebeba nini na nyota yako itangalia wapi, unaweza ukagombana na kila mtu. Juzi nilimwambia mwanangu sasa, kwanza alinipiga jicho sitasahau. Alinipiga jicho hilo akanambia, unasemaje? Mimi siendi popote. Kuna vitu ukisikia vinasomwa kwenye Biblia unachoka. Mazingira ya kumheshimu Mungu na kuyatumikia yale. Mimi nakumbuka wakati Maria amebebeshwa ile mimba. Mimi najiulizaga maswali. Na hii kisa nitaisimulia siku nyingine. Nitakuja nisimulie, nadhani kesho nitakuja kusimulia. Kwa sababu nitakuwa na maombi tena kesho. Ngoja nisikilize nikwambie. Hivi wewe fikiria yule Maria anabebeshwa ile mimba, amebebeshwa ile mimba kwenye familia na amebebeshwa. Unajua ni singomaza mzuri yule mama. Alafu anabebeshwa mimba ghafla anakuja malaika anamwambia sina shida. Tutakuwa na wewe, tutafanya kazi pamoja na wewe. Unajiuliza uaminifu wa kiwango gani Mungu anamheshimu, analeta mwanae anapachika huko, na sio kupachika huko, anaweka na wakulinda huyo mtoto tumboni, wa kuhakikisha anajifungua vizuri, na analeta wapeleka taarifa kwamba jamaa amejifungua. Yaani badala afiche anatangaza sasa. Kimbembe cha huyo mama, kimbembe cha ukoo tu chenyewe, bado Mungu haoni kama ni kimbembe, anabidi atangaze. Ndio maana nawaelezaga mimba ya huduma kuificha ni kazi ngumu. Sielewi. Natamani usimame chini tuombe. Tumia dakika zako mbili tatu, mwambie Mungu, linda nilicho nacho. Najua kinawindwa na wengi na wengine wanakidharau. Kilinde nilicho nacho. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu unanipenda. Umeniamini ukanipa kazi hii ya Sauti ya Shangwe. Nifunze, nielekeze watu wako. Baba, katika vitu ambavyo nakuomba nisaidie, niondolee kiburi, niondolee majivuno, niondolee kujiona nafaa, nikuone unafaa uliyenipa kazi. Nikitizama msalaba nione wewe ni wa maana, nisije nikaona ulivyoniruzukia kuwa vyenye nguvu kuliko wewe uliyevileta. Ninakuona watu wengi najua nakutana nao. Baba, ninajua umenipa watu, umenipa wasaidizi, nipe neema ya kuwaheshimu. Hata kama wanifanyie mabaya, niwapigie magoti, kwa sababu sijajua uliwaleta kwa sababu gani. Na kama wako uliwaleta wawe faraja yangu katika kazi hii, Baba, nipe neema ya kuwafahamu na pia niwaheshimu na kuwaelewa. Najua naweza nikaonekana sifai, lakini Baba, nipe neema ya kukuheshimu, nipe neema ya kukuheshimu, lakini kuheshimu ulionipa, nisije nikadharau hata mmoja nikamshusha hadhi. Najua kadri unavyonibariki na kunipa watu, ndivyo unavyonikutanisha na uliowabariki, ndio unavyonikutanisha na waliojawa neema na kibali na uweza na mamlaka. Najua wewe una nguvu kuliko mimi. Zaidi ya yote nilikuomba tangu zamani, nipe moyo wa kuwapenda, nisije nikakosa kuwafanyia mema. Ninachokijua, ubaya ulipo kwa ubaya na mema ulipo kwa mema. Nachokijua, dharau ulipo kwa dharau. Nachokijua ni yaliyoinuliwa ulipo kwa yaliyoinuliwa. Na kuomba nipe kibali nisije nikawashusha hadhi. Baba, naomba kifua changu, yeyote atakayenifikia atoke akiwa na furaha ndani yake. Na Yesu, nakuomba nikinge na kila mbaya anayetamani kunivuruga ili niweze kuacha ulichoniitia. Nachokihitaji kwako ni hicho. Mungu wetu, inawezekana ninajulikana na kuonekana huko mahala ambako sijulikani, sijawahi kufika. Umeamua kunitangaza huko Baba, na kuomba kusiwepo vikao vinavyoweza kuanza kuharibu kazi ulionipa. Kazi nilionayo ni kubwa kwako, natakiwa kuifanya mimi na uzao wa Sauti ya Shangwe. Nachokiomba, kila mtoto niliyemzaa mpe kutambua alichokibeba katika familia hii, mpe kujua nafasi yake katika kazi hii, mpe kuelewa anitumikii mimi, anakutumikia wewe. Yesu, nakuomba mtumishi yeyote uliyempa mafuta, uliyemwamini ukampa kusimama mbele zako, Na kuomba Yesu, wako wachungaji, wako walimu, wako wainjilisti, wako manabii, wako mitume, wanajua kuyatafuta maisha na kujisikia na kudhalau na kuviona ulivyowapa ni vichache. Wanaweza kahisi vina maana. Lakini Baba, najua mwisho tutakusanywa katika kaburi na tutatakiwa kutoa hesabu ya ulichotuwekea. Ninakuomba, umeniamini, umenipa watu hawa. Yesu, nisiwe kwazo, kwazo litoke kwao. Na mwisho siku moja tunapokutana katika kile kiti chenye cheupe cha mbingu, tukiwa tumelala tumetoka makaburini, niwe na hesabu ya kuweka. Nipe nguvu ya unyenyekevu. Linda mke wangu, linda watoto wangu, linda kanisa lako, linda watu wako, tupe nguvu ya kunyenyekea. Umenipa watoto wa kike na wa kiume niliowazaa tumboni mwangu. Baba, nakuomba watoto hawa wape kunyenyekea, na kusihi Mungu wakumbushe kwamba hatuna mtu wa kutusaidia zaidi yako, wasije wakakosana na wewe mwisho ukawachukia. Nitaumia moyo wangu utakapowachukia. Yesu, nakuomba wasije kuwa na viburi wanapokutana na watu. Pengine wataajiriwa, pengine watatumika chini ya wachungaji, pengine wataolewa ama wataoa. Yesu, nakuomba nilindie aibu hii isije kunikuta. Na kuomba Baba, nimebaki mwema mbele zako nikikutumikia kwa kile ulichonijulisha. Linda watoto wangu, linda Jovinali, ndio mtaliwa wa kwanza Bwana. Na kuomba sana, mpe utulivu. Yesu, sio yeye peke yake, wako watoto wa ndugu zangu. Baba, nakuomba, kuna watu tumekutana hapa Yesu, yako mambo walikuwa wanayapitia tangu zamani. Ninachokihitaji kwako, wajalie watoto wao wawe na neema na utulivu, wawe ni watoto wanaoheshimu wakubwa, wanaoheshimu viongozi, wanaoheshimu nchi yao. Na kuomba Yesu, nayajua maumivu ya mzazi kwa mtoto. Hatuna uwezo wa kujitoa katikati ya wale tuliowazaa, lakini na kuomba walinde watoto wetu wa kimwili na wa kiroho. Sasa Yesu, umenipa uzao mpana, na hii ni kwa sababu uliniamini. Umenipa wachungaji, umenipa wainjilisti, umenipa walimu, umenipa watu wa kila namna. Na kuomba watoto niliowazaa wa kiroho wape unyenyekevu mbele za watu, wape utii mbele zako na mbele zangu baba yao, wape upendo mbele zako na mbele zangu baba yao. Na kuomba Mungu naye niomba, na kuomba uliyeniumba na kunipa namna hii ya kutumika mbele zao, wajalie wanangu kuwa na unyenyekevu katika kazi yako, kuwa na hofu juu ya kazi yako. Umewapa madhabahu, wametawanyika katika mataifa mbalimbali. Yesu, nakusihi, nakusihi. Najua wako watu wanawinda jinsi ya kuua watoto wangu, kuua vipawa vyao, kuua huduma zao, kuua ndoa zao, kuua biashara zao. Nachokihitaji kwako ni kimoja Yesu, na kuinulia mikono. Najua nisiletewe taarifa kwamba kuna mwanangu hafai kwenye huduma, hafai kwenye nafasi uliyompa. Yesu, wafunike, walinde na wape utulivu kila wanachofanya kwenye ndoa zao, kwenye nafasi zao na kwenye kazi zao. Sijawahi kuomba ukaninyima, nipe hilo tunda liwepo ndani ya watoto wangu wakawe wanyenyekevu. Na katika jina la Yesu, amen, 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 amen. Mungu awabariki. Mimi nawapenda zaidi ya yote, nawaomba sana kila mmoja aliyeko hapa, naomba mnisikilize wanangu, munisikilize sana. Nawaambia tena, munisikilize sana. Huko mbele ni kugumu. Kama bado ni binti, unaona ndo unachipuka, unakuwa, una nafasi, usimdharau Mungu. Nimeona watu waliokuwa na nafasi leo Mungu alipotoa mkono juu yao wanalia. Ayubu alikuwa rafiki yake, aliporuhusu shetani aguse maisha yake, ngozi na kila alichokuwa nacho, jina Ayubu lililokuwa linaheshimika lilipotea, mpaka mke wa nyumbani alimsema. Nawaomba sana wanangu, nawaomba sana, narudia tena, nawaomba sana, Heshimu aliyembeba Mungu. Inawezekana unatamani kuwa tajiri, lakini utajiri utakao kutoa mbele za Mungu siku kukugeuka, siku najua mnamdharau sana, mnadharau watumishi wake, hata mnafika tu mnadharau hiyo kazi mlionayo, yaani hicho kipawa, na mmeenda mbali, mnadharau na afya mlionayo. Wanangu, mombe Mungu usije ukaenda Muhimbili. Najua ninyi mko Sauti ya Shangwe, mnaona mko sawa, lakini ukipata bahati ukaenda Muhimbili, ukapata neema ukazunguka wodi za wagonjwa, ndio unaweza ukaelewa kwamba Mungu ni mkuu kwako. Nawaombea sana asije akakasirika akaamua mkono wake ukupige. Na hili naliomba mbele za Mungu usiku na mchana kwamba asije akatokea mmoja wetu akaota kiburi, akadhani yeye ni wa maana sana, ukafikiri uko salama. Narudia kuambia usifikiri uko salama. Tutakapokutana nitawafundisha sehemu ya pili ya hapa. Wamama walilala wakiwa na watoto wao, wanajua watoto wao watakuwa wa baba. Asubuhi maelezo ya Herode ni kila mtoto mwenye miaka 2 kuanzia siku moja mpaka miaka auawe. Usishangae ukalala na duka, usishangae ukalala na ndoa, usishangae ukalala na kazi. Asubuhi Mungu akatangaza, sitaki uwe kazini. Msidanganywe na hizi motivation mnazozisikia. Mnaambiwa waliokuchukiza wape muda. Angalia wakati mnaachana na hao watu, mkosaji alikuwa nani? Na ngoja niwaambie wanangu, msifurahie furaha ya wiki moja, furaha ya wiki mbili, msifurahie. Sikiliza, unaweza ukaachana na watu vibaya leo kwa wizi tu, kwa matusi, kwa kuwa umepata mwanaume mwingine, kwa sababu umeamua kumuumiza aliyekuhangaikia. Listen this, listen this. Usifurahie furaha ya siku mbili. Niliwahi mtu kwamba mimi mtu simfikirii kwa siku moja na kungoja kwa miaka 5 ijayo tuone ulifika wapi. Kosana na wote, usikosane na nani? Dunia hii, wala mama walilala wakiwa na watoto wote. Walilala na watoto kabisa, watoto wao wakiwa hai. Wengine wananyonyesha, wengine ndo wamezaliwa. Anakuja askari anakuambia leta mtoto, anachanja kichwa. Leta. Unaweza ukalala na ndoa leo. Unaweza ukalala ukawasha gari leo kutoka hapa kwenda Dar es Salaam, kufika kwa Mbonde pale, gari ikabaki nzima, ukabaki una miguu. Mheshimuni sana Mungu. Kuna vitu Mungu ameweka ndani yenu kama watumishi. Vile wako watu wanataka waje kukusujudia kwa sababu ya hicho kitu. Ngoja nikueleze. Kuna watu wanatamani wasafiri kutoka Ulaya waje wakuone. Ulikuwa unaniletea taarifa hapa kwamba kuna watu wananiletea watoto kwa ajili ya kuwalea. Sikiza brother, kile hicho ni watu wachache wanaaminika nyakati hizi kuletewa watoto. Siku hizi ukiona kuna mtu anakuamini analeta watoto wake wakae na wewe, ukitoka pale nenda katoe sadaka. Ukiona wako watoto wanaweza kukaa karibu na wewe, hawataki kuwa mbali na wewe, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Leo mlivyo navyo, wako watu wanatamani kupitia ninyi wamjue Mungu aliyewaumba alivyo mwema.
Nawatakia usiku mwema, Mungu awe pamoja nanyi. Tutakutana kule YouTube baadaye saa 3, Mungu akitupa uzima. I love you. Tunaendelea kuomba, tunasafiri, tunaelekea Chunya kule kanisani kwetu. Na waombea na wapenda nyote, na watakia mema. Heshimuni mlicho nacho. Mungu awabariki sana.